Faraja, lakini tunaamini kwamba klabu hii nipenda sana kuipa sifa kubwa kwa kukumbuka kwamba vitabu vimeachwa bila kusomwa kwa muda mwingi, ingawa sasa tumekuwa tuna vitabu vingi, vile vile tumekuwa tuna watunzi wengi.
Na kitabu chako mwenyewe, ili ukiamka ukilala unasoma, sio kwa azima azima. Kwa hivyo nashauri kwamba njia nzuri ya kuimarisha kupunguza ujinga wako ni kuwa na maktaba, kuwa na vitabu nyumbani kwako.
Kwa hiyo Bwana Musa anaonekana ni mtu ambaye ana ufundi katika kuonesha usambamba katika kazi yake, na usambamba amejionyesha katika maeneo tofauti. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafunzi ambao wanajifunza sasa wajue tunaposema usambamba tunazungumzia kama kuna uwiano ama ukinzano. Inaweza kuwa usambamba kamilishana au una tofauti.
Soma shule ya wasichana Bembela. Swali langu liko hivi: katika msimu wa kale tumeambiwa Bwana Ali ambaye mwishowe alikufa akiwa amenini ameshikilia boga. Sasa lile boga lina maana gani? Kwa nini asishikilie kichwa chake? Na kwa nini kichwa chake kichukuliwe?
Namna ambavyo iliibuka Bwana Musa akatoa kwamba labda yule mtu kauliwa na kauliwa na nani na kwa mazingira gani. Tukiangalia tukisoma kile kitabu vizuri, tunaona kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinahitaji umakini wa hali ya juu, na ndio maana Bwana Musa yeye mwenyewe binafsi alikuwa anasema kwamba mimi si mpelelezi bali ni mchambuzi wa mambo.
Yeye akasema, ba, nimekuchagua, sikiliza mlio.
Na kwa nini?
Angalia, ile siku ya mwanzo tu tunaingia darasani, alitupa utamu huu, akatufanya sisi tukipende Kiswahili, na hata kwamba tulikwenda katika upande wa sayansi, tumeendelea kukipenda lugha yetu kwa kusoma vitabu na kununua vitabu na kuwasikiliza wachambuzi wa vitabu.
Hii inaonyesha wazi huwezi kuandika kitu bila ya kusoma kitu. Kitabu chake cha mwanzo cha Bwana Musa hakukiandika kwa bahati mbaya, amekiandika baada ya kusoma. Alisoma vitabu vingi, halafu akaisoma jamii yake moja kwa moja, kwa sababu
Suala la usomaji wa vitabu ni suala ambalo lina umuhimu mkubwa na linahitaji kusimamiwa, kuboreshwa, kurudisha utamaduni huu, kwa sababu usomaji wa vitabu unajenga fikra kubwa. Yaani kuna mambo mengi mtu anayojifunza anaposoma vitabu, na miongoni mwao unaweza ukaona si muhimu, lakini unaweza ukayaona ukajifunza kupitia kusoma vitabu mambo ambayo mwenyewe ulikuwa huyafikirii.
Ni faraja kubwa kwamba imeundwa klabu hii ya kushajiisha watu waweze kupenda kusoma vitabu, hasa vitabu vyetu vya Kiswahili, ambapo tunaweza kujifunza vitu vingi. Tunaweza kujifunza asili yetu tulipotoka. Kama sasa tunaanza kusoma vitabu vya Bwana Musa, tunaona vipi maisha ya zamani yalivyokuwa Zanzibar, na tunaweza kuyafananisha na maisha yetu ambayo tunaona sasa hivi.